Naam, tunaanza movie yetu asubuhi na mapema huku tukimwona Sharon akiwa na interview. Muda wote anachungulia saa ili asije akachelewa, maana amechoka kuishi maisha bila kazi. Bibi hadi anakimbia aisee, maana amepania lazima apate kazi. Alipomaliza kuhojiwa jamaa aliyekuwa anamhoji akawa amepitia CV yake, akamwambia kwamba CV yake iko vizuri kinoma noma. Bibi Sharon alianza kumwemwelea akiamini kwamba amepata kazi, maana kazi alikuwa anaisaka kwa udi na uvumba. Kilichokuja kumuumiza ni baada ya jamaa kumwambia kwamba CV yake iko vizuri na angependa kumwajiri, ila kampuni yao inawapa kazi watu ambao wana uzoefu. Sharon alijitahidi kubembeleza ila dili ikawa tayari imeshakuwa dirisha. Aisee, hii inauma sana hii. Sharon aliamua kurudi zake nyumbani. Akiwa bado njiani, kwa bahati mbaya gari likapita na kumwagia maji taka. Alishtuka kana kwamba hakuwa anajua kilichotokea. Alipoanza kulalamika, mzee Ken aliyekuwepo karibu na tukio akawa tayari ameshafika pale na kumpa pole, akimwambia kwamba ameona kila kilichotokea na kama hatajali kwenye gari lake na t-shirt ambayo anaweza kumpa kabadilisha ile nguo iliyokuwa imeloa. Alizidi kumpa pole na kumwambia kwamba baadhi ya madereva wanaendesha gari kama vichaa. Sharon alimshukuru akawa amemfuata ili ampe ile t-shirt. Mzee Ken alifungua mlango wa gari lake, ila kabla ya kumpa t-shirt alitoa vitu alivyowapa watoto wa mtaani, maana alikuwa anapita kuwasaidia mara kwa mara. Baada ya hapo alimkabidhi ile t-shirt na kumwambia aingie ndani ya gari abadilishe. Ila Sharon alikataa na kumwambia kwamba atabadilisha kwa mbele kidogo. Mzee Ken aliuliza ikiwa na uhakika, akasema ndiyo. Wala hata usijali mzee wangu. Pia nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Sharon aliondoka huku mzee Ken akiendelea kumpa pole na akizidi kushukuru. Upande wa pili kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Chizora. Mimi na wewe tutakuwa tunamuita Chizi, sio Chizi, au tuwe tunamuita Chi. Bibia huyu bwana anaishi na Sharon, ila yeye anafanya kazi ya kujiuza. Na cha kushangaza, kila akiamka asubuhi huwa anaanza kukemea mapepo. Huwa hawezi kutoka nyumbani bila kuomba Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yake. Yaani kazi yake ya kujiuza anaiombea baraka za kutosha, hadi magoti anapiga aisee. Baba, nimekuja kwako baba. Ni mimi binti yako Chizi. Sio kwamba napenda kazi hii baba yangu. Mwenyewe unajua hali ya umaskini ninayopitia. Na naomba nitakapotoka nje ya nyumba hii nipake mafuta ya kupendwa. Yaani wateja wote wanikimbilie, wote waje kwangu. Alizidi kuomba Mwenyezi Mungu amwezeshe na apate pesa ya kuemea, maana njaa itakuja kuwaoa mle ndani. Bibi anavyopenda kula, anataja hadi aina ya vyakula atakavyokuja kununua. Alipomaliza kuomba alijipodoa na kuchukua begi lake akasepa. Akiwa ndo anafika nje, anakutana na jirani yake aitwaye Buki. Buki alimwambia kwamba amefuata mayai yake aliyomkopesha, hivyo afanye haraka ampe aende akapike. Chiwete alianza kumpelemba pelemba akimsifia ili amwache aondoke. Alipoanza kupiga hatua, Buki alimwambia kwamba hatanii na hana nguvu za kugombana, afanye haraka ampe mayai yake. Chiza alianza kumchana akimwambia kwamba ni mayai tu anayomdai atamlipa. Alimtaka simharibie siku yake akimwambia kwamba kabla ya kutoka ndani ameomba. Yule mwanamke akaanza kumdhihaka akimuuliza ikiwa malaya akienda kazini wanaanza kuomba. Chi alimwambia kwamba ni kazi na ni lazima kuomba. Akitoka kazini atamlipa mayai yake. Aache kuongea ongea hadi majirani zake wasikie kwamba anamdai mayai. Aliondoka zake huku akiendelea kutupiana maneno. Alafu ukute hapa kuna mtu akisikia watu wanaazimana vyakula hivyo anaona ni hatari, wakati kuna watu hadi leo wanaishi maisha hayo. Kwa baadaye tunamuona Chiza amesharudi nyumbani, pesa amepata na chakula amenunua huku anakandamiza msosi. Muda kidogo Sharon naye akawa amefika, akaanza kumsimulia kila kitu kilichomtokea. Alipomwambia kwamba amekosa kazi kutokana na kwamba hana uzoefu, rafiki yake alianza kumcheka na kumwambia, wewe nilikwambia achana hizo kazi za kijinga unazozitafuta, njoo ufanye kazi yetu ambayo hutakiwi kuwa na experience. Rafiki yake Sharon alipingana naye na kumwambia kwamba hawezi kufanya kazi ya kujiuza na ndio maana aliamua kwenda shule na kusoma. Oh, masomo gani hayo? Hivyo ndio unavyojiambia una masomo? Wenye masomo wanalia njaa kama wewe. Alivyotaja njaa, Sharon akawa ameshtuka na kuanza kumuomba mruhusu achangie. Chiza alikaza na kumwambia kuwa vitabu vya dini vinasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Yeye yupo anakula matunda ya kazi zake na yeye akale matunda ya kazi zake. Sharon aliponyong'onyea na kukosa cha kujitetea, rafiki yake Chiza alimwambia kwamba naye amemnunulia chakula chake kipo jikoni. Sharon aliposikia vile alifurahi sana na kuanza kumkumbatia kumbatia akimshukuru. Moja kwa moja akawa ametoka na kuelekea jikoni naye kuchukua chakula ili aweze kula. Hii movie inaitwa Behind These Laughs. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Maurice Sam TV. Bonge la movie. Na kwa wale wageni niwakumbushe kusubscribe ili muendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Mnayemtega sikio ni mimi Evra Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Upande wa mzee Kene tunamwona akiwa amepita kwa ndugu yake aliyefariki akimwacha mtoto mwenye magonjwa ya akili. Jamaa akiwa anaendelea kufanya mambo ya ajabu, baba yake mdogo ambaye ndo mzee Kene alijitahidi kumuongelesha ila jamaa akawa hasikii chochote. Mzee Kene alimgeukia mfanyakazi wa mle ndani na kumuuliza maendeleo ya mshikaji, akimuuliza ikiwa anakumbuka chochote au ikiwa kuna dalili za kupona. Mfanyakazi alichodai ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu na yupo tayari kuendelea kufanya kazi pale. Anaogopa siku moja jamaa atakuja kupanda na ukicha wake amuue. Mzee Kene alijitahidi kumbembeleza akiahidi kumuongeza mshahara ila yule mfanyakazi akakataa. Mzee Kene akiwa amekaa sebuleni akionekana mwenye mawazo na yule mfanyakazi akiwa tayari kuondoka, mamake mdogo na yule jamaa mgonjwa naye alirejea.
Alipomuuliza mzee Kene kwa nini amempigia simu na kumtaka aje pale haraka, mzee Kene alimpa taarifa ya kwamba yule mfanyakazi anataka kuondoka, hivyo hawezi kumwangalia jamaa akiwa peke yake. Yule mama alipojaribu kumbembeleza mfanyakazi alimwambia kwamba jamani, mkorofi sana, siku moja anaweza kuja kuniua, siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Walijitahidi kumbembeleza wakimwahidi kumwongeza mshahara wake mara tatu, ila akakataa. Mzee Kene alimruhusu kuondoka akimwambia kwamba atamtumia pesa ambayo alikuwa tayari ameitumikia. Baada ya siku chache tunamwona Sharon akiwa ameenda sehemu nyingine kutafuta kazi. Mama ambaye aliyekuwa na moja alimwambia kwamba hakuwa na haja ya kuja na CV yake, maana pale wao hawadili na CV za watu, wanadili na kitu ambacho mtu anaweza kukifanya. Sharon alipozidi kusisitiza kwamba kazi anaiweza, yule mama aliwaita watu wake pale, akamwambia ukiweza kufanya kama wanachokifanya hawa, aisee kazi utakuwa umepewa. Sharon alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba ataweza. Yule mama akawataka wale watu wamuonyeshe mfano. Wote kwa pamoja walianza kulia kama wafiwa. Sharon akaanza kutoa macho akiuliza kinachoendelea. Baada ya yule mama kuwatuliza, huku Sharon akiendelea kuuliza kinachoendelea, yule mama alimwambia kwamba kwenye kampuni yake wana vitengo tofauti tofauti, na hicho ni kitengo cha watu wanaokodisha kwenda kulia sehemu za misiba. Sharon alichanganyikiwa na kuanza kuuliza mara mbili mara mbili, umesemaje madam? Yule mama alirudia na kumwambia kwamba ni watu wanaokodishwa kwenda kulia sehemu za misiba. Sharon alizidi kuchanganyikiwa huku akihoji. Yule mama alijitahidi akamuelekeza kila kitu kinavyokuwa, akamtaka naye aliye waone. Sharon akiwa ndo anaanza, yule mama na wale watu wakawa wanamshangaa. Yule mama akamuuliza, hivi unafanya kitu gani wewe? Kwa mara nyingine yule mama kaomba wale watu muonyeshe mfano. Bila kuchelewa wakaanza kulia. Yaani wanalia kiasi kwamba yule mama akiwatuliza inachukua muda hawajatulia. Yule mama alimwambia Sharon kwamba ni dhahiri kazi haiwezi. Sasa akajichanganya na kuanza kumfukuza. Aisee, Sharon aliyakumbuka mateso aliyopitia, akakumbuka hali anayopitia na rafiki yake Chi. Da! Aisee alianza kulia, wote wakaanza kuhamaki wakijiuliza huyu ni yeye au kuna mtu mwingine. Baada ya siku tunamuona akiwa tayari ameshaanza kibarua huku akiwa anaichapa kazi. Yaani analia kiasi kwamba utadhani yeye ndo mfiwa kabisa, ikiwa hata hajui aliyekufa ni nani. Kila alipokuwa akifika nyumbani na kumpa story Chizi, alikuwa akimcheka na kumkumbusha kwamba ana degree kibao ila ameamua kufanya kazi ya kulia. Ila Sharon alikuwa akimwambia kwamba ni bora afanye ile kazi ya kulia kuliko huko nyuma alikuwa anapewa mshahara mdogo, ila kazi yake ya kulia inamlipa vizuri. Hata hivyo rafiki yake alizidi kumtibua na kumwambia kwamba wote wanatumia maji kutafuta pesa. Sharon alipomuuliza anamaanisha nini, rafiki yake alimwambia kwamba yeye anatumia maji ya juu kupiga pesa naye anatumia maji ya chini. Bila shaka ndugu mtazamaji utakuwa umeelewa alimaanisha nini. Sharon alipozidi kuuliza anamaanisha nini, rafiki yake akawa amepiga kwenye kipochi Sharon alikunja sura rafiki yake akimshangaa. Sharon akaendelea kusema kwamba anaipenda kazi yake na ataendelea kuifanya. Rafiki yake alizidi kumtibua huku akicheka. Sharon akawa amenyanyuka na kuondoka zake. Baada ya siku Sharon aliporudi nyumbani kutoka kazini, alimkuta rafiki yake akiwa amepigwa vibaya mno. Alimsogelea na kuanza kumuuliza kilichomkuta. Chiza alianza kulia akimsimulia alivyofanyiwa unyama, akimueleza alivyomfunga kamba za mikononi na miguuni, wakaanza kumuingilia kila sehemu ya mwili wake. Aliongea kwa uchungu hadi akasema kwamba ile kazi ameachana nayo kabisa, yaani hataki kujiuza kamwe. Akamwomba Sharon amtafutie nafasi kule anapofanya kazi ajiunge nao. Upande wa Nathan, yule jamaa mgonjwa, yeye aliendelea kufanya vituko. Yaani akiletewa chakula ale anakitupa chini. Mamake mdogo alijitahidi kumbembeleza akimtaka ale, mshikaji akawa hataki. Jamaa anazidisha vituko kiasi kwamba mamake mdogo anashindwa kujizuia na kulia. Ila mshikaji anamwangalia kwa kutabasamu kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Upande wa Sharon, mida ya jioni akiwa anamkanda rafiki yake. Rafiki yake aliendelea kusisitiza akimwomba mtafutie nafasi sehemu anayofanya kazi ili naye ajiunge nao. Sharon alichomuomba ni kutulia apone kwanza, hayo mambo mengine watajadili. Rafiki yake alimwambia kwamba kupona atapona na kazi yupo tayari kuifanya, maana kuna machozi mengi aliyowafuga kwa miaka mingi iliyopita. Yeye tu amwombee nafasi. Sharon alimwahidi kwamba ataongea na bosi wake na na uhakika atapata nafasi. Kumbe Sharon bwana alimwombea rafiki yake kazi. Siku moja sasa wakawa wamepata kibarua cha kwenda kulia kwenye mazishi ya ndugu yake Mzee Kene ambaye ndo baba yake na Nathan. Nathan naye ni yule jamaa ambaye hana akili vizuri. Mzee Kene alisimama na kutoa neno lake la mwisho huku akionekana mwenye kusikitika na kuumia. Rafiki yake na Sharon alichapa kazi kisawasawa aisee. Yaani alikuwa analia kiasi kwamba utadhania yeye ndo kafiwa. Sharon naye alifanya maajabu yake alipopewa nafasi ya kwenda kutoa neno la mwisho, huku rafiki yake naye akiendelea kupiga mayowe. Sharon akiwa anarudi kukaa, rafiki yake alimfuata wakakumbatiana mbele za watu na kuanza kulia. Aisee walifanya kazi nzuri sana. Na kutokana na kwamba watu waliokuwa wamehudhuria pale hawakuwa wanajua historia ya familia, yaani walidhania kwamba wale watu ni wanafamilia. Walipoanza kugawa chakula, rafiki yake Sharon alitisha aisee. Alianza kumuita mtu aliyekuwa anagawa chakula akimuonyesha mletee paketi mbili. Sharon alimkata lijicho akimtaka aache zile tabia ile rafiki yake si unajua anapenda kula. Hata baada ya kuchukua akipita mbele yake alikuwa anazidi kudokoa huku akiendelea kujiliza.
Sasa bwana, kuna mida Sharon alijichanganya kaingia mle ndani. Jamaa Nathan naye akawa ndo ametoka chumbani. Alipomuona kaanza kumuita mkewe na kumkimbilia. Sharon alipokimbilia kwa nje, jamaa akamfuata kwa nyuma akamshika. Alimganda kweli kweli kiasi kwamba watu walikuwepo pale msibani walishtuka na kunyanyuka. Mzee Ken aliingilia kati na kuomba watulie, akiwaahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa alimganda kinoma noma, wakawa wamemuomba Sharon aingie kwa ndani ili mshikaji amfate. Hata walipoingia ndani, jamaa aliendelea kumganda. Wakakaa chini, jamaa akaendelea kusema, mke wangu. Hehehe, mnamwona mke wangu? Nathan alipomlalia kidogo, Sharon akawa amepitwa na usingizi. Alimuuliza ikiwa anataka kulala. Mshikaji akasema ndiyo. Basi akamuomba mpeleke chumbani akalale huko. Jamaa alichomuomba asimkimbie. Sharon akamwahidi kwamba hatakimbia. Alinyanyuka na kumshika mkono, wote wakapanda juu chumbani. Alipohakikisha kwamba mshikaji amelala, alitoka huko akikimbia. Mamake mdogo na Nathan alimfuata Sharon na kumuomba aongee naye kidogo. Alipomwambia kwamba anataka awe msaidizi wake, Sharon anaonekana kukataa. Yule mama alizidi kumbembeleza hadi akapiga magoti, akimwambia kwamba hajawahi kuona mtu ambaye amemwendo vizuri kama yeye. Yule mama alimwahidi kwamba atamlipa pesa nzuri, aende nyumbani atafakari kisha warudie. Walipofika nyumbani, Sharon akiwa anaongea na rafiki yake alimwambia kwamba wamemtaka awe msaidizi wake. Alipotaja jina la marehemu baba yake, yule mwanamke akamwambia, "We, ni matajiri sana hao watu. Unaachaje kwenda kufanya kazi kwa matajiri kama hao?" Sharon akiwa bado anashangaa na kuuliza mwajuaje? Rafiki yake alimwambia kwamba ni wafanyabiashara wakubwa sana wa magari. Yaani Nigeria nzima ndo watu wenye biashara kubwa ya kuuza magari. Rafiki yake alianza kumwambia kwamba huenda ni mipango ya Mwenyezi Mungu, aende amsaidie apone kisha aje amuoe, yaani aolewe na mtoto wa bilionea. Sharon alipingana naye akidai kwamba haya mambo yanatokea kwenye movie. Rafiki yake aliendelea kusisitiza akimwambia, ukiacha kufanya hiyo kazi hautakaa humu ndani. Baada ya siku Sharon alikubali kuja kufanya ile kazi. Alipokutana na Mzee Kene, akawa amemkumbuka ile siku alivyompa t-shirt. Moja kwa moja alimkumbusha Mzee Kene akasema, "Oh, okay, nimekukumbuka. Yale ni mambo madogo, ila nakushukuru kwa kuwa umekubali kuja kufanya kazi na sisi." Mamake mdogo Nathan alimpeleka Sharon chumbani kwa mshikaji wakamkuta amelala. Sharon alianza kuuliza ikiwa hasumbui. Yule mama alimjibu kwamba yeye atamuweza. Alichokiona ni kwamba damu zao zinaendana. Alimpa stori yake kwa ufupi, akamwambia kwamba baada ya kupoteza wazazi naye alipata ajali mbaya sana iliyompelekea kupoteza kumbukumbu na kuwa vile alivyo. Baada ya pale alimchukua na kwenda kumpa dawa za Nathan na kumweleza atakavyokuwa anazitumia. Usiku Sharon akiwa chumbani kwake, alihisi kia akawa ametoka na kwenda jikoni kutafuta maji. Alipofungua friji akakosa maji, ila kwa nje akawa amesikia kelele. Alitoka na kwenda kuangalia. Alimkuta Mzee Kene na mama yake mdogo na jamaa akiwa amesimama pale. Vile vile hata mlinzi wa getini naye akiwa pale. Huku Nathan akiwa anazunguka zunguka pale akipiga saluti kama mwanajeshi. Alipofika nje na kuona ile hali alimuita. Jamaa akageuka, akamwambia ni muda wa kulala. Jamaa alianza kumuuliza, "Je, ungetaka niende kupumzika?" Sharon akamwambia ndio, nataka uende kulala. Nathan alijibu kwamba amenyimwa ruhusa, ila Sharon akamwambia kwamba amempa ruhusa aingie ndani. Nathan aliingia kijeshi na kwenda kulala, huku babake mdogo na mamake mdogo wakiwa bado wanashangaa uwezo wa Sharon. Baada ya kuamini kwamba Sharon anaweza kuwa naye peke yake na kisiharibike kitu, walimwacha pale na kuondoka, kila mmoja akirudi kwake. Jamaa aliendelea kufanya vituko mle ndani, mara atoke na blanketi, ila Sharon akawa anaenda naye taratibu. Kuna siku Sharon aliingia chumbani kwa mshikaji akiwa anadhania kwamba jamaa amelala. Alipofika pale akamuita na kumuongelesha. Kumbe mshikaji bwana hayuko pale. Sharon alikwenda kumletea dawa na kumwambia kwamba amemletea dawa asisahau kuzimeza. Sharon alipotoka pale aliingia bafuni kwa mshikaji kumchemshia maji. Akatoka na kuja kumwambia kwamba maji yamechemka vile anavyopenda, aende akaoge. Sharon alishtuka jamaa alivyotokea nje na kumwambia kwa nini anamwamsha. Kumbe jamaa alikunja shuka vizuri kana kwamba ni mtu amelala pale. Yeye akawa ametoka zake. Jamaa alimkanya na kumkataza kuja kumwamsha tena akiwa amelala. Akimuuliza akimwamsha yule aliyelala atarudi vipi ndani ya mwili wake. Jamaa alimfukuza akimtaka asirudie tena kuja kumwamsha. Jamaa aliendeleza matukio mle ndani bwana, akiwa anacheza cheza, mara amfuate jikoni na kumuita wacheze wote. Akiwa anahisi njaa alikuwa asubiri Sharon apakue. Alikuwa anakifuata chakula jikoni na kula mle mle kwenye sufuria. Mzee Kene kila alipokuwa akipiga simu alikuwa akiulizia maendeleo ya Nathan, hasa akiulizia ikiwa ameanza kupata kumbukumbu yoyote. Ila Sharon alimweka wazi kwamba hawezi kusema kwamba mambo yanaendelea vizuri, yaani hali ipo vile vile. Leo anaweza kuwa vizuri, kesho mambo yanabadilika. Hata Mzee Kene alipokuwa akija kuwaona, maswali yake yalikuwa ni yale yale ya kuulizia jamaa anavyoendelea, kama ameanza kupata kumbukumbu au anaonekana kuwa mtu mwenye fahamu hivi.
Kuna siku Sharon akiwa jikoni amemaliza kupiga msosi, rafiki yake Chiza alimvutia waya. Akamwambia kwamba ana njaa kinoma noma. Sharon alimtaka aje, akamwambia kwamba chakula kipo. Chiza aliporejea rafiki yake alimpa chakula, akaanza kupiga stori. Akawa anamwambia utakubali lini huyo jamaa akuoe? Kwani wewe hujachoka na huo umaskini wetu? Sharon alimwambia kwamba kamwe hawezi kuolewa na mtu asiyejielewa. Yule mwanamke akasema mimi nishachoka na umaskini. Akinikubali tu. Ah, mbona mimi nasepa naye? Wakiwa bado wanapiga stori, Sharon machale alimcheza. Akawa ameingia chumbani kwa mshikaji kumtizama. Alipofika bwana hakumkuta mtu. Da, akatoka huko akiwa na michecheto kinoma noma. Akamwambia rafiki yake, bwana kuna shida hapa. Jamaa yupo mle ndani. Rafiki yake akamwambia hapana bwana, tazama vizuri bwana, atakuwa yupo mle. Hapana, nimetazama kila sehemu bwana, hayupo. Yaani nimekagua kila sehemu hayupo kabisa. Hebu twende tukamwangalie. Rafiki yake akamwambia wewe unataka mimi nitoke hapa na sijamaliza kula. Twende bwana. Kula kula wetu Chizi bwana alitoka na mguu wa kuku aisee. Walipofika mtaani walianza kuuliza watu. Kila aliyemuuliza kadai kwamba hajamuona. Wakaanza kuita Nathan, Nathan jamani, Nathan uko wapi Nathan? Wakiwa bado wanaendelea kutafuta bwana, mzee Kene naye kaja. Da, kumbe alikuwa ameshampigia simu. Alichoanza kuwauliza ni ikiwa tayari wameshamuona. Sharon alijitahidi kumuelezea kila kitu kilivyotokea, ila mzee akawa hamuelewi. Akamwambia kwamba ole wake apatikane, akikosekana ataozea jela. Aliwaamuru wapande gari mbio ili waendelee kutafuta. Walipomkuta sehemu aliyokuwa amejiegesha akiwa kama amesinzia na kumshtua, aliwaambia kwanza wasubiria aongee na kamanda wake. Anaanza kusema, kamanda, wananichukua wananiambia niondoke kamanda. Sharon na mzee Kene wakiwa wanamuingiza ndani Nathan. Yule rafiki yake na Sharon alizidi kuangalia huo kamanda aliyekuwa anazungumziwa yuko wapi. Ujue kuna watu wengine ni vichaa na hawajui kama ni vichaa. Kama wewe hapo ukipelekwa Mirembe sijui utatuambia nini ili tuamini kwamba wewe sio kichaa. Jamaa aliendelea kusumbua akitokea dirishani na kusema, kamanda, ndo naondoka hivyo na nakuhakikishia kwamba nitalinda amani ya nchi hii. Ilibidi Sharon apite upande wa pili aende akakae naye ili amtulize. Jamaa alimwaga kamanda wake hata kwenye lugha ya Kifaransa akisema, kamanda, au revoir, tutakutana tena. Walipofika nyumbani aisee, mzee Ken aliwachana kinoma noma kina Sharon, akamtishia Sharon kumfukuza kazi. Yaani wewe tumekupa kazi, unaanza kuwaita marafiki zako na kuja kula humu ndani na ufanye kilichokuleta eh? Sharon aliposikia kufukuzwa kazi aisee alipiga magoti. Rafiki yake naye akapiga magoti akasema, jamani msamehe sana. Sharon aliapa na kula viapo kwamba ile hali haitatokea tena. Mzee Ken alimwambia kwamba akitaka msamehe atafute password ya CCTV za mle ndani, akishaipata mpatie, hapo atamsamehe, la sivyo atamfukuza kazi. Sharon alimwahidi kwamba atafanya kila anachokiweza ili aweze kuipata. Usiku Sharon na rafiki yake wakiwa chumbani kwake, Sharon alimwambia rafiki yake amngoje aende kumwangalia jamaa ikiwa atakuwa anaendelea vizuri. Rafiki yake akamwambia, huyo si mtu mzima bwana, achana naye. Hapana, acha niangalie kwamba yuko sawa. Sharon alipofika chumbani kwa mshikaji hakumkuta. Akiwa bado yupo mle ndani, jamaa akawa ametokea. Akamuuliza, unafanya nini hapa? Wewe si ungetakiwa kuwa umelala mida hii? Sharon alishtuka kuona jamaa anavyomuongelesha. Kaanza kumuuliza, kwani utakuwa uko sawa? Wewe mbona uko hivyo? Baada ya Sharon kugundua kwamba mshikaji uko sawa, alianza kupiga kelele. Jamaa akaanza kumtuliza. Sharon akasema, kwa hiyo wewe muda huu wote ulikuwa unajifanya unaumwa, kumbe wewe sio mgonjwa eh? Sharon alitaka kutoka eti aende kumpigia simu mzee Kene. Jamaa akamshika mkono akamwambia, we tulia hapo hapo. Nathan alimweka wazi Sharon kwamba ule mzee anataka kumuua. Sharon akawa hamuelewi. Mzee Kene anataka kuua wewe? Tulia, tulia nikwambie. Sharon aliendelea kushindwa kujikaza na kupiga kelele. Ikabidi mshikaji amzibe mdomo. Jamaa kabla ya kumwambia chochote, Sharon alimuuliza ikiwa anaweza kumwamini. Sharon akasema ndiyo, unaweza ukaniamini. Alafu pia huyu mzee Ken kuna kipindi huwa ananiuliza maswali yenye matata hivi. Walikaa chini, Nathan akaanza kumsimulia kila kitu kilichotokea. Akamwambia kwamba matatizo yalianza babake alipogundua kuwa mzee Ken anafanya biashara ya kusafirisha watoto na wanawake. Sharon aliposikia vile alihamaki na kutaka kupiga kelele. Jamaa akamwambia, we tulia, usipige kelele. Aliendelea kumsimulia kila kitu kilichotokea siku ile. Mzee Ken alivyofika pale kwa baba yake, babake alipoanza kumtukana na kumuuliza kwa nini ameamua kuchafua jina la familia katika kufanya hizo biashara za magendo, Mzee Ken alikasirika na kumwambia kwamba biashara ya magari tu isingeweza kuwapa utajiri walionao. Mzee Ken alimpiga risasi babake na Nathan alipochukua simu na kutaka kuwapigia mapolisi. Kwa kuwa Nathan alikuwa anaona kila kitu kilichokuwa kinatokea, naye alishindwa kujikaza akajikuta amepiga kelele. Ba mdogo, Nathan, tulia hapo hapo, tulia. Jamaa alitoka mbio na kupanda gari akasepa. Mzee Ken naye alipanda gari huku akimfuata kwa nyuma. Nathan akiwa anaendesha gari kuelekea kituo cha polisi, alimwambia kwamba alijaribu kuchukua simu ili awapigie baadhi ya marafiki au watu wa familia awape ile taarifa, ila kwa bahati mbaya simu ikawa imeanguka. Alipoinama kuichukua basi akapata ajali mbaya. Alimwelezea hata alivyozinduka akajikuta hospitalini. Bahati nzuri alikuwa anahudumiwa na daktari ambaye alikuwa ni wa familia. Nathan alimueleza kila kitu kilichokuwa kimetokea. Akamwomba mdanganye mjomba wake kwamba amepoteza fahamu na hata kuwa na akili timamu tena. Baada ya daktari kumpa ile taarifa mzee Ken na kuondoka, Mzee Ken alichomoa simu na kuwapigia watu wake akiwaambia kwamba mtu aliyekuwa anamhofia amepoteza fahamu, hivyo hana haja ya kuishi kwa uoga. Ambacho hakujua ni kwamba jamaa alikuwa anamsikiliza. Sharon alipomuuliza kwa nini hakumshtaki, jamaa alimwambia kwamba bado anatafuta ushahidi wa kutosha. Alimwambia kwamba akiwa bado hospitalini alimpa mtu kazi ya kumpeleleza mzee Kene. Sharon alionekana kushtuka zaidi jamaa alipomwambia kwamba kuna kipindi huwa anatoka mle ndani. Akamwambia kwamba siku aliyomkuta pale chumbani na kumwambia asiwe anamwamsha, alikuwa ametoka. Na hata ile siku alipomkuta pale nje akiwa anasema mguu pande, mguu sawa, pale alikuwa ametoka nje kuongea na watu. Alipomuuliza ikiwa yule mlinzi anajua, jamaa alimwambia yeye yule mlinzi anajua. Huyu jamaa anajifanya anawapenda lakini sio mtu mzuri kwao pia. Sharon akawa amemuuliza kwa nini sasa wewe ile siku ulinikumbatia vile na kuning'ang'ania? Jamaa alimweka wazi kwamba alitaka watie aibu mbele za wageni. Sharon alimwambia kwamba bado haamini, maana siku ya kwanza nakutana na Ekene alimkuta akiwa anawasaidia watoto wa mitaani, alafu pia na yeye alimsaidia. Hivyo inakuwaje awe mtu mwenye roho mbaya namna hiyo? Nathan alimkumbusha kwamba moyo wa mtu ni kichaka na asubirie, ipo siku atakuja kugundua kila kitu. Sharon naye akamwambia kwamba alimuomba amtafutie password za CCTV za mle ndani, kumbe anataka kufuta ushahidi jamaa. Sharon alipofika chumbani kwake bwana akawa anacheka cheka. Wanawake bwana hatari sana. Wewe ukimpa siri mwanamke, eti itatunzwa? Sijui. Rafiki yake alipomuuliza kwa nini amegeuka dada yake na Mr. Blue hakutabasamu sana, bibi alianza kumpa stori nzima. Hatari sana hii. Siku iliyoshuka Nathan aliposhuka kutoka chumbani kuja kula msosi, akamwona yule rafiki yake na Sharon. Moja kwa moja akaanza kuact kama kichaa. Sharon akamwambia hapana, usifanye hivyo bwana, anajua tayari. Aisee, mshikaji alishtuka. Ilikuwa ni lazima nimwambie, maana ni rafiki yangu sana. Kumbuka uliniambia nikuamini. Rafiki yake na Sharon alimwambia bwana, usijali ndugu yangu, mimi bwana sitaongea chochote. Alafu lafudhi yake sasa ilikuwa inamchekesha kinoma noma. Kuna kile Kiingereza chao sijui anakihitaji kile, ndo alikuwa anakiongea. Sijui pijini, sijui wapi, hata hayo mambo usiniulize aisee. Rafiki yake Sharon alianza kumuigizia akicheka. Mguu sawa, mguu pande. Aliwataka nao walete chakula ili waweze kuchangia kwa pamoja. Baada ya siku aliwakalisha chini na kuwapa mchongo mzima unavyotakiwa kufanyika. Akawapa kila dili, kila details ya kila kitu kitakavyokuwa. Kila mtu akamwambia anachotakiwa kukifanya na kwa muda gani. Akamwambia kwamba mapolisi ameshawafahamisha na kila kitu kinajulikana. Anachowaomba ni kutokuja kumwangusha. Rafiki yake na Sharon bwana alirudi nyumbani akawa na sali kinoma noma, yani akawa anamwombea Sharon huko aliko mambo ya tiki. Yule jirani yake aliposikia anapiga kelele na kuja kuangalia kinachoendelea, alimwambia ajiunge naye waweze kumwombea rafiki yao. Alimshika mikono kinguvu na kuanza kuomba. Upande wa mzee Kena naye tunamwona alikuwa anawatembelea vijana wake akiwaomba wakae tayari, akidai kwamba kuna mzigo wa watoto ulikuwa unaingia. Ambacho akijui ni kwamba Nathan anajua kila kitu na mapolisi wameshaambiwa. Hata sehemu ya tukio baadhi washaagizwa huko. Sharon alimpigia simu mzee Kene na kumtaka afike nyumbani haraka sana. Sharon na Nathan walijifanya kana kwamba wapo wanagombania ile password ya zile CCTV. Sharon akajifanya kama amemgonga na kitu kichwani, jamaa amepoteza fahamu. Alimkabidhi bahasha aliyokuwa nayo akimwambia kwamba zile password zimo mle ndani, akidai kwamba hawezi kuendelea kufanya kazi pale, itabidi aondoke. Ila wewe ulisema kwamba unamuweza. Hapana, simuwezi jamani, pambana naye. Mzee Ken alifungua ile bahasha akiwa na tabasamu huku akiamini kwamba kila kitu kimeisha. Akiwa bado anakagua kagua, Nathan aliinuka na kumwambia umepata ulichokuwa unakitafuta? Babake mdogo mzee Ken alishtuka na kumshikia bunduki. Babake mdogo alimwambia kwamba angetaka kumuoa angekuwa ashamuoa tayari. Nathan alimwambia kwamba huenda ilipangwa asifie mikononi mwake. Alipomuuliza amepona toka lini, jamaa alimwambia kwamba tangia hospitalini alikuwa mzima. Mzee Ken alimpongeza kwa kujua kuigiza. Jamaa akamwambia hicho ni kipaji changu. Mzee Ken alichomwambia ni kwamba atakufa na atakufa na siri zake. Alianza kumtambia na kumwambia kwamba alimuonea huruma alipomwona ni kichaa. Vile vile alijua kwamba hangekuwepo mtu wa kumwamini angesema kwamba yeye ndo alimuoa ndugu yake. Mzee Ken aliendelea na kumwambia kwamba ndio maana alikuwa anatafuta hizo password za CCTV ili afute ushahidi wote. Nathan alimwangalia usoni akamwambia kwamba atakuja kuhukumiwa kwa kila kitu alichokifanya. Yule mzee alicheka na kumwambia Nathan, wewe nikwambie kitu, nitakuja kukuua kama nilivyomuoa baba yako. Baada ya kusikia maneno yale, Nathan alimcheka kwa kejeli. Babake mdogo akamuuliza anacheka nini. Nathan aliwaita maafisa aisee, waliingia huku akiwa amezikoki tayari. Walimwomba kupiga magoti na kuweka bunduki chini. Aisee alipigwa pingu na kwenda kuozea jela. Watoto waliokuwa wamechukuliwa na kwenda kuuzishwa walikombolewa. Movie yetu inaisha Nathan na Sharon pamoja na rafiki yake Chizi wakiwa wana celebrate, wakiwa wana enjoy, wakiwa wanabanjuka, wakiwa wanaburudika. Na huu ndio mwisho wa movie hii. Niwe na imani ya kwamba umejifunza mengi. Kwa wale ndugu zangu ambao ni wageni hapa, niwakumbushe kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare kazi zetu ziwafikie wengi. Mtakuwa mmefanya jambo la maana. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.